Kijana huyu alinitafuta, nia na madhumuni yake ilikuwa ni jambo ambalo limempata lisipate vijana wengine, iwe kama ni somo, iwe kama ni shauri, yani kijana tu akisikia aweze kupata somo kutokana na hali halisi ilivyo sasa hivi ya maambukizi. Ukweli ni kwamba sasa hivi maambukizi kwa vijana yapo juu zaidi kwa mujibu wa research ambayo ilifanywa na Wizara ya Afya. Lakini chanzo kikubwa inawezekana ni kama sababu ya huyu kijana ambaye yeye alipata maambukizi kutoka kwa mama ambaye amemzidi umri, ambaye alikutana naye kanisani. Alikutana naye kanisani, akamtoa hapo akimwambia kwamba akamweleweshe maisha, afanye maisha na nini, ajitegemee, lakini kumbe yule mama alikuwa akimhitaji yule kijana kimapenzi. Kwa hiyo kuna wamama wengi ambao wanawarubuni vijana kwa pesa, wanawarubuni vijana kwa magari, wanawarubuni vijana kwa vitu vidogo vidogo, na kwa sababu vijana wa sasa hivi wana tamaa, wanataka maisha mazuri, hawataki kupambana, kufanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu ndo anakuwa anaangukia kwenye mikono ambayo inakuwa sio salama. Sasa msikilize mwenyewe kijana anavyoelezea situation ya maambukizi jinsi alivyoipata kutoka kwa huyo mama.
Kwanza nimejua kama ni maambukizo ilikuwa miezi kama mitatu minne nyuma imepita after mimi kupima, lakini niliwahi kuambiwa hivyo kabla na mhusika mwenyewe.
Mm. Na nani? Alikwambia?
Nilikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amenizidi age, kwa hiyo ilikuwa more than miaka mitatu minne hivi tuko wote. Yeye kipindi hicho nilikuwa nakaa Kinondoni, yeye alikuwa anakaa Mbezi Beach. Kwa hiyo lakini nadhani sio vizuri kumtaja.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku alikuja Kinondoni akalala, asubuhi aliamka akiwa mgonjwa sana. Kwa hiyo yeye akashauri kwamba nimpeleke hospitali ambayo naitaka yeye, lakini ilikuwa ni Palestina Sinza. Kwa wakati nimempeleka pale kuna daktari, lakini naye sio fresh kumtaja.
Mm.
Kwa ndio yani ambaye mimi aliniambia mimi nijaribu kuwasiliana naye. Kwa mimi nikawasiliana naye, daktari akatupokea. Then daktari mimi akaniambia ni unafahamu shida inayomsumbua? Mimi nikasema sifahamu chochote, lakini ninachofahamu kwamba anaumwa na wala sikuwahi kumuona akiumwa hivi kabla. Kwa baadaye akasema leo ndo mwenyewe kanipa ridhaa mimi nijaribu kukwambia hali yake. Yani situation iliyopo ni kwamba huyo bibie yani anaishi na maambukizi sasa hivi ni mwaka wa 6. Kwa ndani ya miaka hiyo 6 yani akiwa anaishi na maambukizi huyo mama, mimi nipo naye kwenye mahusiano ndani ya miaka 4. Kwa ndani ya miaka yake 6, ndani ya miaka 4 yani maana mimi nimeishi naye. Mimi nikasema kama hivyo ndivyo na ndo kweli, ina maana mimi nimeathirika. Yule daktari mimi akaniambia hapana, uhakika zaidi mpaka tupime.
Mm.
Lakini bado vile vile akanishawishi, lakini nadhani kwa maneno tu ya kujaribu yani mfariji mtu.
Mm.
Akasema sio rahisi kwa yani wanasema yani mwanamke kumwambukiza na mwanaume, ila it's very easy kwa yani na mwanaume kumwambukiza mwanamke. Kaniambia hizo taarifa ni miaka 3 sasa hivi unakwenda ni mwaka wa 4, yani kuanzia leo. Yani kwamba yani maana yake ilikuwa ni 2017 18 nakuja ndo nilipata hizo taarifa. From there mimi nikasema mimi bwana, mimi nimeathirika. Kwa hiyo mimi nikabaki na ile yana mentality kwamba mimi nimeathirika. Lakini hofu ya mimi kutaka kupima ni maana yake mimi sikutaka kwanza yani kuwa na ile hofu kabisa, yani na mashaka moja kwa moja kwamba nimeathirika. Kwa mimi kwamba niseme yani mimi nikaondoka na ile logic kwamba mtu ni aliyeathirika atakonda haraka, atakuwa na magonjwa ya kuharisha sijui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaanza kuangalia zile sign kama nitakuwa nazo.
Mm.
Lakini pia ni akiumia sijui kupona haponi haraka.
Mm.
Kwa from there mimi nikawa najaribu kujimonitor mwenyewe ili nianze kujitreat mwenyewe kwamba kweli mimi ninao au sina, ila bila kupima. Kwa hiyo mimi nikatoka, yule mama baadaye akaja kuniambia historia yake.
Kumuuliza kwa nini umeniambukiza mimi hujaniambia.
No, yani ile mimi nilikuja kumuuliza mwishoni sasa kama ulikuwa unajua since then, lakini kwa nini ulikuja kufanya hivyo kwangu, yani ikaweje? Yani kuna sehemu yani inaumiza, kuna sehemu inakera na vitu kama hivyo. Lakini yani akatusalimia, akaanza mchungaji yupo, nikamwambia hayupo. Mmekula tu, yani hatujala, akatoa out. Mimi na huyo msango huyo cameraman kwa tukala, akatupa shilingi 50,000 50 tena tukarudi nyumbani. Kwa mimi nikawa nishamzoea kama mama hivyo imeenda. Na baadaye mimi akaniambia okay fine, kama mchungaji kasafiri, mimi pia mimi sina dereva, kwa unaweza yani ukaja ukaniendesha, ila mimi yani I'll pay you daily, kwamba kila siku mimi nitakuwa mimi nakulipa. Kwa mimi nikamwambia okay fine, na wala mimi siku negotiate naye kwamba unanilipa shilingi ngapi. Kwa yani siku ya kwanza mimi nikaenda akanipa laki. Nikarudi. Kwa mimi nikaenda kumwambia yule bro, Brother, mimi nimemwendesha tu mama leo, nimemrudisha nipaki gari kanipa laki, na yeye aliniambia atakuwa analipa kila siku. Kwa hiyo bro akaniambia yani kwamba yani inawezekana kama kukupa hela ya malipo yote kwa siku hizo 5.
Mm.
Yani sio easy mtu akupe yani 100,000 kwa siku moja.
Kwa kila siku.
Basi nikamwambia labda. Kwa hiyo mimi nikaondoka na ile yani akili kwamba yani hii nimepewa hela yangu ya jumla ya kazi yote. Kwa hiyo sababu aliniambia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndio namwendesha. Kwa Jumanne nikaenda tena jioni akanipa tena laki. Kwa mimi nikaenda kwa bro akanipa tena leo. Akasema take care. Kwa Jumatano tena akanipa laki. Kwa ikaenda yani Alhamisi akanipa laki. Yani Ijumaa mchungaji akawa anarudi. Kwa hiyo mimi nikamwambia mchungaji anakuja, kwa hiyo inabidi nikampokee airport. Kwa hiyo akaniambia oh, okay, yani okay fine, wala usijali, na nikao ikaishiaga hivyo.
Mm.
Nikakaa kama wiki 3 4. Yule pale mama akaniambia anataka aende shamba. Yani ambao ni Kongowe huko Kibaha. Kwa hana dereva na shamba nini. Kwa mimi nikampeleka siku imeenda shamba, akanitembeza na nini, nikarudi. Asubuhi akanipigia simu. Finally akaniambia mimi pale unapokaa sidhani kama uko sehemu salama zaidi. Kwa hiyo yeye akaniambia inabidi nikutafutie sehemu ambayo unaweza na wewe mwenyewe ni akili yako itakuwa, yani utadevelop, kwa sababu sasa hivi kijana kuwa chini ya mtu na kila kitu afu unafanya afu hakulipi na kila kitu utakuwa. Kwa hiyo nikamwambia pale mimi na gain experience, afu pale natafuta connections zingine. Akaniambia no, inatakiwa uwe na kwako, uwe na maisha yako. Nikamwambia okay, ni wazo zuri. Kwa hiyo yani baada ya siku 3 4 akaniita Kinondoni. Kwa hiyo akanipeleka pale akaniambia umepaona hapa, umepapenda? Nikamwambia fine, it's a good place. Ananiambia okay fine, yani utakuwa unakaa hapa. Kwa hiyo nikakuta nyumba tu, chumba, sebule, jiko, choo, kina kila kitu ndani. Kwa hiyo mimi nikawa najua ni sehemu yake, lakini kaamua kunipa tu vile kwa sababu yani cash anayo. Kwa hiyo nikajua labda hii ni moja ya sehemu zake, kwa hiyo kaamua tu nikae hapa.
Mm.
Mimi nikawa nakaa pale kwa kila siku mimi asubuhi akawa ananitumia hela chakula na kila kitu kwa mchungaji, nikaondoka. Yani by that time alikuwa kama mama ambaye yani anatoa msaada. Imeenda ikapita kama miezi 3 4 hivi. Baadaye ndo mimi akaja kuniambia physically sasa. Kama akaniambia kwamba toka day one mimi nakuona pale kanisani, yani nika feel something yani tofauti na wewe. Yani sikutegemea kama mama kama yule angekuja kuzungumza hivyo. Ile yani na mwanzo mimi nilikuwa nakupa kama mama, ila sasa hivi yani I give you each and everything as my boy. Yani sasa ndo pale mimi nikaonyesha ni mkataba nilopanga Kinondoni, nimepanga huu hapa na hii nyumba pale sio kwangu, each and everything pale mimi nimevinunua kwa sababu yako. Lakini yani nilikuwa na yani andaa yani look ile nimesema kama mimi nilikuwa naandaa yani eneo yani ambao utatufanya tuwe huru kufanya mambo yetu.
Mm.
Basi ndo ikawa hivyo. Kila ambacho mimi nilikuwa nakitaka yule mama alikuwa ananipa. Kwa hiyo kwamba yani yeye akawa anakuja nyumbani kama mke, anapika, analeta kila kitu pale mimi nakaa. Lakini baadaye anasema ni alikuja ku regret, yani akajutia kwa nini alifanyia maamuzi ya kikatili kiasi kile. Na yani siku ile alipona, na ndo siku ambayo mimi nikaja kuambiwa hali yake.
Mm. Kwa hiyo hukupima sasa.
Mimi sikupima kipindi hicho. Yani nikawa na frustration sana. Kwa hiyo nikawa mlevi kupitiliza. Then baadaye mimi nikawa naona hata aibu ile mimi kumeet na dada zangu, ndugu zangu, kwa mimi nikawa nimejitenga kabisa, nikawa nakaa huko keko na mama tukapotezana hapo. Lakini na baada yani mimi niliondoka kule mama.
Uliondoka kwa mama? Mligombana au baada tu ya kujua?
No, mimi nilikaa kama miezi miwili mitatu, baadaye mimi nikaondoka mwenyewe. Mimi mwenyewe kwamba yeye mgonjwa nini, nikaondoka mwenyewe.
Baada ya kuwa umeshajua sasa. Hakukutafuta?
Wala yani kwa sababu nilibadilisha kila kitu na vitu na kila kitu chake mimi niliacha. Niliondoka mwenyewe kama nilivyo tu, nguo zangu, viatu na vitu vyangu nikaondoka navyo.
Japo huyo mama baadaye alijutia kumwambukiza huyo kijana, lakini anasema hakuwa na la kufanya kwa sababu alikuwa amempenda yule kijana, kwa sababu sasa alimrubuni kwa pesa na nini. Kijana alivyoingia line ndo akawa ameamua kuwa naye.
Kwa mimi nikaa nikijiangalia mimi mwenyewe kilo hazipungui, sijui mimi sijisikii, sijui kwenda chooni kwenye sijui hamna, sijui nywele, mimi nywele ziko vizuri na kila kitu. Kwa pale nilipotulia mwenyewe ndo nikaamua kufanya maamuzi yangu mwenyewe binafsi kwamba yani imefika wakati sasa ya lazima niwe na uhakika na hichi ninachokifanya, kwa sababu mimi siwezi kuishi kwenye mazingira ya namna hii. Siku napima, yani daktari mimi akaanza kuniambia wewe ukikutana nao itakuwaje? Anaitwa Judy yule dada. Ukikutana nao utakuwa anambia sasa mimi na uhakika 100%. Yani mimi najua hapa nilipo sasa hivi, yani nimekuja tu ili mimi niweze kupata nafasi ya kuanza kutumia dawa. Kwa hiyo yani akaniuliza kwa nini, mimi nikamwambia there is this one, this and this one. Akaniambia yani inawezekana pia yani ukawa na situation hiyo afu ukawa bado hauna hilo tatizo. Mimi nikamwambia dada unajidanganya.
Mm.
Yani kwamba yani no one knows me more than myself. Mimi tatizo kweli ninalo. Tukuja kwa sababu ya ubishi wangu na ule uoga wangu, lakini tatizo ninalo. Ndo basi nikapima dagia. Kwa kupima kweli nikakuta mimi niko positive. Yani niseme tu ukweli kwamba though nilitoka mimi na kwamba na yale na majibu yangu huko kwamba nitakuwa niko hivyo, ila baada mimi ya kuambiwa vile yani haikuwa ni rahisi kukubali.
Mm.
Yani haikuwa rahisi kukubali. Nikasema it's okay kwa sababu tatizo nalo mimi siwezi kulishusha, labda mimi nikamkabidhi mwingine au mtu mimi akanipokea. Kwa hiyo lishakuwa tatizo langu. Mimi nikakaa kidogo muda wiki mbili tatu hivi nikiwa natafakari nini nifanye.
Kwa hiyo ushaanza dawa?
Yeah, nishaanza dawa. Dawa nishaanza, nishamaliza, nilipewa dawa za wiki mbili nikamaliza, nikapewa za mwezi nikamaliza, nikapewa za mwezi tena. Kwa sasa hivi nimechukua za mwezi tena, lakini nimepewa na dawa. Lakini mimi nikaomba, mimi niliambiwa kama mimi nilisoma somewhere kwamba inatakiwa nipewe na dawa za sijui ndio inaitwa NPTI, sijui ni nini zile kwa ajili ya nini, yani kifua kikuu. Kwa mimi wakanipa pia, yani trip wamenipa pia, kwa hiyo wamenianzishia na hizo dozi. Kwa hiyo I'm good na Jumatatu nimepewa majibu ya viral load kwa ajili ya kupima CD4, pia na ameniambia CD4 zangu ziko 464. Nyingi sana. Yaani kitu ambacho anasema mtu akiwa nazo chini ya 220 ndo zinakuwa ndogo, lakini mimi niko nazo zaidi ya hapo na 464. Kwa hiyo akaniambia kinga yako iko vizuri, na yani last time wakati napima nilikuwa na kilo 58, lakini by that time nimepima nilivyoenda kuchukua na hiyo yani nini hayo yani majibu imeonekana mimi na kilo 73. Kwa hiyo kila kitu yani kila kitu kime yani improve. Kwa hiyo mimi nadhani lakini yani imekuwa hivyo kwa sababu ya mimi mwenyewe kukubali hali yangu. Yani unajua dagia kubwa watu kuacha tu tamaa, kwa sababu mtu anatamani maisha ambayo huna uwezo nayo. Unajua mtu anatamani kuwa na maisha mazuri yani ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyapata. Ila kibaya zaidi ni kwamba companies zinatudanganya. Yaani kitu kingine ni companies zinatudanganya, kwa sababu unakuta yani una rafiki yako ana na maisha hayo afu wala hujui chanzo chake cha mapato ni nini. Kwa hiyo anatamani kuwa na maisha kama yale. Na yani athari zake ni mara nyingi zinakuwa sehemu tatu dagia. Kama sio kwenye kuambukizwa virusi vya yani ukimwi, huwa kwenye kukutwa na yani mume wake afu nao kafanya kitu kibaya, au yani mwisho wa siku kuna yani vijana wengine huwa ndo wale wanaingia mbaya katika ushoga kwa sababu hiyo hiyo. Sasa chanzo ni tamaa. Chanzo ni kutamani vitu ambavyo huna uwezo navyo. Hilo ndo kubwa, kwa sababu yani hawezi kuja binti ambaye yani ana umri kama wangu afu mimi akaja kunionga kila kitu afu akasema eti kwamba yeye yani ategemee kupata kitu kingine ili analipa kitu mimi napata kitu. Hapana. Yani always anatakiwa wage yani mama mtu mzima au mbaba mtu mzima kumdanganya mdada wa rika langu. Ndo mara nyingi inakuwaga hivi. Ila kitu kingine na sisi wenyewe tu na ule msimamo. Hivi unajua kama mtu yani kama wewe mwenyewe yani hujajithamini hamna anayeweza kukuthamini.
Mm.
Yani thamani ya maisha yangu mimi ni kubwa kuliko vitu ninavyopewa. Sasa kama sasa hivi kama mimi nisingetamani vile ninavyopewa, yani au mimi nisingevikubali vile nilivyokuwa ninapewa, yani hii leo tusinge, yani mimi yani hii leo dagia tusingekaa kwanza kuzungumza hichi tunachokizungumza.
Sawa sawa.
Yani pamoja na kwamba kila jambo lina makusudi ya Mwenyezi Mungu, lakini upo wakati mwingine kwamba sisi wenyewe tunamsingizia tu Mungu vitu vingine. Kwa sababu Mungu kashanipa akili mimi ya kufahamu na ule yani utambuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu langu mimi kutambua kwamba ili baya au ili zuri.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku tayari imetokea, kwa hiyo inabidi tukubali. Ila mimi sitamani kumuona mwingine pia anapita nilikopita mimi. Yaani sitamani kumuona kijana mwingine kama mimi anakuja kupitia niliyopitia mimi. Kwangu mimi ni kama fundisho, ili tu ajue kwamba maisha yapo, na kuna wengine huwa anasemaga kwamba yapo lakini huwa hawaamini. Kwa mimi nimeamua ku prove them wrong au ku prove them right, kwamba wale ambao wanaamini hayapo basi waamini kwamba mambo yapo. Wale ambao walikuwa hawakubali basi waje wakubali kwamba hivi vitu vipo.
Kwa hiyo kikubwa tu vijana kuacha tamaa. Ukishaona unakutana na mama amekuzidi umri, mara anakupa gari, mara anakupa sijui pesa, mara sijui anakupa, mara anaenda kufanyia shopping sijui nini, yani mapenzi kidogo, huduma nyingi, yani lazima ushtuke kwamba huyu mama vipi, anataka nini kwangu, hata kama ana mapenzi au vinginevyo. Sawa, watu wanasema kwamba umri ni namba tu, mapenzi huwa yapo. Basi mjaribu kupima ukiwa kabla hujaanza naye mahusiano, mwambie sawa, lakini twende tukapime na nini na nini. Lakini mimi sidhani kama kuna haja hiyo pia. Na kikubwa ndio hivyo, mnashauriwa pia kutumia kinga, maana tena hapa nakuwa mshauri nasaha. Kikubwa tu vijana, jamani, fanyeni kazi, achaneni na mambo ya tamaa tamaa, kupata wanawake watu wazima, unajua huyu sijui atanipa hichi atanipa hichi, yani lazima ushtuke. Alafu pambana. Zamani maisha yakuwa hivyo. Zamani ilikuwa ni mwanaume ndo anapambana na maisha, anampa mwanamke. Sasa hivi inakuwaje wewe mwanaume umekaa unataka upewe na mwanamke? Tena mwanamke mwingine anakuwa mtu mzima, yani kama labda mamako mzazi au labda dada yako au mkuu wako kabisa. Mwanamke anakuzidi miaka 10, miaka 10 na ngapi? Anakuperemba ndio kwa vitu vizuri. Lazima yani ushtuke, uwe weka imani kwamba mimi mwenyewe naweza kutafuta. Lakini pia vile vile kutumia kinga ni muhimu sana, au kabla hujaanza na mahusiano na mtu kupima pia ni kitu kizuri sana. Umekutana na mtu na sio mtu mzima tu, hata ukikutana na binti ambaye ni saizi yako, wewe kutana naye, nendeni mkapime. Baada ya hapo mambo mengine yanaweza yakaendelea. Lakini kikubwa jamani, vijana kuweni makini. Mitihani iliyopo sasa hivi ndio hiyo.
Nisiongee sana, nikuache ukitafakari, lakini usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.